Tulia, mmekaa, ninaomba mfanye reformation. Na hii inaenda sawasawa, inaenda sawasawa Mheshimiwa Waziri, na mlundikano wa vitabu kwenye mfumo wetu wa elimu. Leo hii Injinia Chiweresa akiamua kuandika kitabu anakiingiza kwenye mfumo wetu wa elimu na kinatumika. Hakina ithibati, hakina chochote. Na ukienda kila darasa na vitabu viko vingi, havina utaratibu wowote ule, kiasi kwamba tumeanza kuwachanganya watoto. Huyu definition ya geography ilisomwa hivi, huyu definition ya geography anaijua hivi, huyu definition ya biology anaijua hivi, huyu definition ya tumeruhusu mrundikano wa vitabu kwenye mfumo wetu wa elimu, vitabu ambavyo havina ubora, havina ithibati ya serikali kwamba viweze kutumika kwenye mfumo wetu. Ninakutegemea sana kakaangu Mkenda, utatusaidia kubadilisha. Kwanza sheria ulete hapa ili na wewe usifanye maamuzi unayojisikia kwamba leo nataka kuibadilisha elimu yetu tunavyotaka. Leta sheria tuweze kubadilika ili sheria yetu tuweze kuwekea ukingo isianze kutumika ovyo ovyo. Tunaomba pia lakini kwenye vyuo vipitie vyuo vyote, ujue vinavyovifanya ndio yale malengo makusudi au ni pressure ya kupata fedha ili waweze kuendesha vyuo vyao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, lakini mimi niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hili alilolifanya leo. Hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais kuweka fedha kwenye mafuta ndicho ambacho Watanzania wengi leo mioyo yao imetibiwa. Nampongeza sana rais wangu. Nampongeza sana rais wangu kwa niaba ya wananchi wa Makete, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa niaba ya bodaboda, bajaji na wananchi wote wa taifa hili. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio cha Watanzania. Asanteni sana.